Habari ya wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Mawengi TV. Mimi nikukaribishe katika kuweza kuangazia habari za kimichezo ambazo zinajiri hapa nchini, lakini mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu humu ndani Benedicto Misana. Kubwa zaidi tunaenda kuangazia Taifa Stars ambayo inafahamika kabisa mara baada ya kuweza kupata matokeo katika uwanja wa ugenini huko nchini Morocco dhidi ya Niger. Hapo kesho itakuwa dimbani kuweza kualika Morocco katika mchezo mwingine wa kuweza kutafuta kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Nikukaribishe, ungana nasi mwanzo hadi mwisho, utaweza kupata uchambuzi uliotukuka, lakini pia uchambuzi makini kuelekea mchezo wa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao inafahamika itachezwa katika majira ya saa 4 za usiku. Beni, nafikiri mambo yako vizuri na umejiandaa kesho saa 4 hautolala.
Saa 4 tukaangalie wawakilishi.
Hakuna kulala mpaka tukieleweke.
Mashujaa. Yeah, lazima kieleweke.
Cheza na mtu aliyecheza nusu fainali kama sijakosea,
Mtu ambaye alicheza nusu fainali kombe la dunia ya lililopita, maana yake tunakwenda kucheza na timu supavu.
kombe la dunia lililopita hapa. Okay, sawa Beni, bila kupoteza muda mpaka sasa hivi tunavyozungumza, katika kundi la Stars ambalo ni kundi E, Zambia anaongoza kundi akiwa na alama 3, nafasi ya pili Tanzania.
Kwa hiyo Yaani baada ya kumfunga jamhuri ya, tuseme kwa haraka haraka, tuseme jamhuri ya tuseme ni Congo, Congo Republic na nili yani tuseme sijui tuiteje kwa haraka haraka.
Yeah. Tuseme Congo.
Tuseme sasa
Kuna Congo Brazzaville lakini yes.
tuseme Congo Brazzaville kwa sababu ndo itarahisika vizuri.
Ya, na mara baada ya kucheza mchezo huo yupo nafasi ya kwanza hapa juu, lakini nafasi ya pili ni Tanzania mara baada ya kuweza kushinda ule mchezo huo dhidi ya Niger. Nafasi ya tatu ni Morocco ambaye hajacheza.
Yeah.
Nafasi ya nne Niger ambao hajavuna chochote, Congo na Eritrea ambayo alijiondoa.
Alijiondoa kiufupi ya.
Tuanze na hapa hapa kwanza kuelekea mchezo wa kesho. Aina kikosi ambacho Adel Amrouche alianza nacho, alianza katika mechi iliyopita aliweza kuanza na Aishi Manula, Dickson Job, Novatus Dismas, Ibrahim Hamadi, Bakari Mwamnyeto, Haji Mnoga, lakini pia Simon Msuva, Sospeter Bajana, Faisal Salum, Mbwana Samatta na Charles M'Mombwa. Ni kikosi ambacho kiliweza kuanza dhidi ya Niger. Beni, katika kikosi ambacho kilianza kilitupatia ushindi wa Tanzania na Watanzania wakafurahi katika mchezo ule muhimu kwenye ardhi ya ugenini.
Yeah. Na mchezo wa kwanza
Katika ya na siku zote kuna kauli nimeinukuu kutoka kwako, kunasema kwamba the winning team never change.
never change. Yeah.
Kuna haja ya mwalimu wa Stars Adel Amrouche kubadilisha kikosi hiki kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Morocco ambao tunaweza tukasema kwa maana nyingine ni miamba wa soka la Afrika.
Kila mechi na uhitaji wake. Yaani kila mechi, yani kila ni kwa mfano kama barabarani, kila barabara ina aina yake ya mwendo. Ndio maana unafika sehemu anakuambia nenda 50, nenda spidi ya 50, nenda spidi ya ngapi kulingana na uhitaji wa barabara ile. Lakini vile vile hata kwenye mechi, kila mechi unayokwenda ina uhitaji wake. Kwa mfano mechi iliyopita dhidi ya Niger, Dickson Job alikuwa alianza fullback ya kulia.
Ya kulia.
Umeona? Sasa je, kwa mchezo wa kesho Adil Amrouche anahitaji kwenda na Dickson Job. Je, kama ataenda na Dickson Job hahitaji matokeo, anataka acheze defensive sana kwa sababu mchezo uliopita Taifa Stars tumecheza defensive sana. Licha ya kupata matokeo lakini tulicheza more defensive sana. Umeona? Je, mechi ya kesho mwalimu kwenye mipango kazi yake anahitaji kwenda ku defense au anakwenda kutumia count? Yaani sisi tume defense, je, ikitokea nafasi ya sisi kupata ni kupenya, kupiga pasi mbili tatu kafika eneo lao, tuende kwa kasi na turudi kwa kasi, hayo yote tunamwachia mwalimu kwa sababu mwenyewe ndo anaandaa mpango kazi wa mechi husika. Lakini sisi tunarejea kwenye aina ya opponent ambayo Taifa Stars anakwenda kukutana naye kesho. Anakwenda kukutana na mpinzani wa aina gani na ana wachezaji wa aina gani? Morocco ni timu ambayo kama ambavyo awali umezungumza kwamba ametoka kucheza kombe la dunia, wanawaona wametoka kushiriki hatua ya nusu fainali, wameishia, si umeona, na wamecheza na timu giant sana ambazo wamekutana nazo kwenye mazingira tofauti tofauti.
Hatua ya nusu fainali kama hatujakosea. Okay.
Maana yake hata wachezaji wenyewe wana kitu wamegain kwamba timu yetu ya taifa kwa soka la nje kidogo tumeonyesha kitu. Je, soka letu la ndani tunataka tufanye nini? Na kama msimu ngoja, kama msimu uliopita kama mashindano yaliyopita ama fainali zilizopita tulifika hatua nusu fainali, tulikosea wapi?
Naam, nikukatize kidogo.
Na raundi hii tunazitafuta zile fainali, ama tuko kwenye mchakato wa kutafuta fainali, turudi tuone tutaishia wapi. Je, kucheza fainali au kuchukua kombe lenyewe? Kwa hiyo Mentality inayozungumza hivi sasa kwenye vichwa vya wa Morocco wengi, kuanzia wachezaji mpaka mashabiki ambao ndio raia wa Morocco. Kwa hiyo wao wakija, mpango kazi wao cha kwanza ni kwa mchezo wa kesho, cha kwanza ni kuhakikisha wanapata point kwenye mchezo ule wa kesho, yani wanapata point 3 kwenye mchezo huo, haijalishi wako wapi, kwa sababu mara kadhaa tumeshacheza nao mara nyingi sana.
Naam.
Kwa hiyo ubora wao unajieleza, hata ubora wetu sisi kwao unajieleza. Kilichopo ni mwalimu kujiandaa kisaikolojia, wachezaji, na kama ulivyosema, na pengine kutakuwa na mabadiliko. Yes, mabadiliko mimi binafsi nitayaona yatakuwepo.
Sawa. Katika mchezo uliopita mwalimu Adel Amrouche ni kama aliingia na approach kama ulivyosema, aliingia na approach ya kuweza kujilinda, lakini huku akifanya mashambulizi, lakini approach kwa ujumla ilikuwa ni kujilinda. Tunaenda kukutana na opponent ambaye ni mkubwa zaidi yetu, lakini pia ukitofautisha na opponent ambaye umetoka kukutana naye Stars ambaye ni Niger ambaye aliweza kufungwa. Huoni kama anaweza kaanza na ile option ya kujilinda zaidi, kwa sababu unaenda kukutana naye ni mzuri katika kufanya mashambulizi ya aina yoyote mbele?
Yeah, kujilinda kuna aina mbili. Kuna kujilinda kwamba umemheshimu mpinzani wako, au kuna kujilinda kwa sababu ya malengo ya timu, kwamba yani kwa sababu ya uhitaji wa matokeo ya mchezo ule. Unaweza ukajilinda kwamba sisi tunajilinda, yes, lakini tunapojilinda tunahitaji pointi, tunahitaji pointi moja kwenye mchezo huu, tujilinde, tuondoke na pointi moja, au tujilinde tu defense kile ambacho tuko nacho, tuende tuchukue kile ambacho tuna pointi tatu, tuchukue kile tulicho nacho, tutakuwa tunasaidia. Lakini kwa mchezo wa kesho, mimi kwa Taifa Stars kwenda kwa beat Morocco, watakwenda kucheza kwa matukio, yani kwa counter. Hata anaweza kaanza na viungo kabaji kama alivyoanza viungo wakabaji wawili, akatumia double pivot na akatengeneza baada ya hapo sasa ndio atakuwa anatumia nafasi ambazo zitakuwa zinapatikana kama mchezo uliopita. Walikuwa defensive sana Taifa Stars, lakini kadri ambavyo muda ulikuwa unasogea, unaona hata approach inabadilika, wanajaribu kupush, kujaribu, sio kwamba alilazimisha, kujaribu tuone, je, tukijaribu kuforce kuwasogelea watasogeleka Niger. Wakasogeleka kweli, wakapata nafasi kipindi cha pili, wakafunga goli. Lakini kwenye mchezo wa kesho kama ulivyoniuliza ni create hapo hapo. Na natamani nategemea kuona mabadiliko kwenye mchezo wa kesho. Kwanza nategemea kumuona Himid Mao akianza kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu kwa ajili ya kwenda kuongeza ile pressure eneo la katikati la kujilinda ambalo mchezo uliopita linaonekana kufanya kazi kubwa sana, lakini kulikuwa na mistake nyingi sana hasa za wachezaji kujisahau. Haji Mnoga kuna muda alikuwa anasogea anajisahau, anamwachia majukumu pekee yake, na Sospeter Bajana. Faisali yeye muda mwingi alikuwa yuko juu. Sasa wakajikuta wachezaji wawili wanafanya majukumu ambayo hayakupangiwa na mwalimu. Faisali yeye tunajua ni mtu wa kulainisha na kutengeneza nini nafasi kwenda kwa watu wa mbele. Kwa hiyo kesho mimi natamani sana kumuona Himid Mao akianza Sospeter Bajana, alafu baadaye sasa ndo mwalimu ataamua aje na nani, aje na Faisal eneo la juu, au aje na baada ya kusoma mchezo au aje na Haji Mnoga, na pengine upande wa ku defense kwa Dickson Job na penyewe nafasi yake kesho ni kama mimi ndio ningekuwa mwalimu nisingemwanzisha Dickson Job, kwa sababu ningemwanzisha Haji Mnoga ambaye nadhani kuna mechi ya mwisho tunafuzu AFCON ya Algeria alicheza na performance yake ilionekana kwenye lile eneo.
Baada ya kusoma mchezo ungemwanzisha yupi ambaye ana sifa za kucheza dhidi ya Algeria?
Unaona, kwa sababu ni mtu ambaye anapanda anarudi. Dickson Job kama unamtegemea kwenye mashambulizi ya kushtukiza sana, hasa kwa kutumia mawinga, sio mzuri. Yeye ni mtu wa kudefense, kutekeleza majukumu yake avuki ile half, yani ile second half avuki.
Sawa. Sawa, kwa tumalizie malizie hapa kwamba katika mchezo wa kesho Adel Amrouche anatakiwa azingatie vitu gani vya muhimu kulingana na wapinzani wake, ubora wa wapinzani wake, ni vitu gani muhimu ambavyo Beni ukiviona kocha kivifanyia kazi, labda pengine unaweza kuiona Stars maybe kibuka na alama moja au tatu kabisa.
Kuna vitu vitatu. Cha kwanza, kuhamasisha wachezaji wenyewe kwamba tunakwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wanacheza vilabu vikubwa, wanacheza mataifa makubwa ambayo yana investment kubwa kwenye soka. Unacheza na watu kama Soufiane Rahimi ambaye nadhani kabla hata hajaenda Ulaya status yake inafahamika. Unacheza na watu wakina Yahya Jabrane ambao wametoka kucheza finali FL wakiwa na Wydad Casablanca. Unakwenda kucheza na kina nani yule anacheza PSG nani, Ashraf Hakimi.
Kina Ashraf Hakimi.
Unakwenda kucheza na kina Sufian Amrabat Ambao licha ya Manchester United kuonekana haiko vizuri, lakini wao anacheza klabu kubwa.
Manchester ni profile ile, anacheza klabu kubwa, moja klabu kubwa.
Maana yake ni kwamba ni kwenda unawaandaa kisaikolojia kwamba mnakwenda kucheza na wachezaji wakubwa ambao ushapavuka kiakili. Lakini sasa kitu gani mnakitaka? Kitu tunachokihitaji sasa hivi sisi ni kuwaheshimu cha kwanza, cha pili ni kucheza nao makini, kila na msiwaruhusu wawasogelee wakiwa na mpira, sababu unavyokwenda kucheza na Morocco ni timu ambayo wana option mbili, wakiamua waende wanagawana, yani piga pasi fupi fupi, wanasogea, ndio mpira sana wa Kiarabu.
Okay.
Sasa kwa mataifa yanayotoka ukanda wa, yes, wanaweza kufunga wakiwa hata watu watatu, kwa sababu wanaweza kukaa na mpira na wanaweza kupiga penetration pass na ikafika kwa usahihi.
Na counter attack.
Kwa hiyo cha kwanza anaweza yani sio anaweza kitu cha kwanza kuambia asiwaruhusu wawasogelee kwa yani wawasogelee wakiwa wanacheza pasi fupi fupi Morocco, si umeona? Lakini cha pili ni kwa wachezaji wenyewe kujua kwamba jukumu walilopewa ni kuitafuta fainali ya kombe la dunia mwaka 2026 Marekani na wahitaji, si umeona? Lakini cha tatu ni hamasa sasa ya mashabiki huku nje ya uwanja ikoje? Bahati mbaya Mama Samia kashafanya ya kwake, kwa hiyo
Tayari watu wataingia bure kwa ajili ya kuishangilia Stars.
kujiona kwamba tuna deni, yani kujiona kwamba tuna deni bado tunatakiwa tufanyaje? Watanzania watudai, wameshatupa ndege, tumetupeleka, imeturudisha na wameshatoa milioni 10 na inaingia bure kwenye sasa wachezaji wenyewe wakichukua lile kwamba tuna deni, hata nguvu ya kupambana inaweza kawa ni kubwa.
Na bado wanaingia bure kutushangilia, mama kashatoa pesa. Okay. Sawa.
Nadhani maeneo matatu atakuwa amemaliza mchezo kwenye siku kubwa.
Okay. Sawa Beni. Na kama Stars ikitokea kesho ikachukua alama zote tatu, tunaweza tukasema kwamba Beni ni kama matumaini ataibuka au pengine anaweza akanania akafanya chochote katika akaqualify kwenda kwa kombe la dunia kwa mara ya kwanza nafikiri.
Yeah. Itakuwa ni mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Sio, yani sio itakuwa, sio nafikiri, yani itakuwa ni mara ya kwanza.
Kama atashinda mchezo wa kesho, inaweza kuwa ndio taa au funguo ya kuonesha kwamba Stars matumaini hapa ya kuweza qualify.
Yeah. Yani kwa sababu umechukua, yani kwa timu ambazo zinapewa nafasi ya ku qualify ni Morocco kwenye kundi. Yani iko wazi. Hata kama ukimtoa mtoto mdogo ambaye ndo anaanza kufuatilia michezo, akikwambia wewe kwenye kundi E ambalo yupo Tanzania na Zambia na Congo Brazzaville pamoja na Eritrea na Niger, ambaye nani umempa nafasi ya kusogea ama kwenda kombe la dunia, atakwambia ni Morocco.
Na Eritrea ambayo ipo kama kivuli.
Yani kwa macho ya kawaida. Lakini endapo tukipata point 3 kwa Morocco, yes, inaweza ikawa ni aweni kwetu sisi, kwa sababu tutakuwa tumebakisha wale ambao tunasema watu tunaweza kuabudu.
Okay. Ambao wanawamudu. Okay, sawa.
Zambia naweza tukabishana nao tukawamudu.
Okay, sawa. Bana, sisi nafikiri tuishie hapa na baada ya mchezo tutaweza kukutana hapa na kuweza kuongea kile ambacho kimetokea mara baada ya kushuhudia, kwa sababu tunajua mchezo wa mpira ni mchezo ambao unazungumza kile ulichokiona.
Yeah, tusubiri dakika 90. Yeah. Yeah.
Sasa mtazamaji, si tuseme kwamba hatuna la ziada, lakini pia umeweza kusikiliza uchambuzi mzuri, lakini pia mambo kadhaa ambayo pengine kama kocha mkuu wa Taifa Stars atazingatia, Watanzania hawataamini, pengine wanaweza kuqualify kuweza kushiriki michuano ya kombe la dunia ambayo itafanyika mwaka 2026. Mimi ni Karibu Mashaka, nilikuwa na Beni Misana, lakini nyuma ya kamera ni Goodluck Mhete. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa kwanza kuweza kupata taarifa zote zinazotokea ulimwenguni.